Na maendeleo ambayo tunayazungumzia katika jimbo letu la Segerea, pamoja na maendeleo ambayo tunayazungumzia katika wilaya yetu ya Ilala, pamoja na kupita kwenye barabara nzuri, pamoja na kuwa kwenye kwenda kwenye vituo vya afya vizuri, pamoja na kuwa tunapeleka watoto wetu waweze kupata elimu nzuri, lakini sisi wenyewe tunahitaji tuwe na maendeleo. Hawa kina mama walikuwa wanapata 10% walikuwa wanafanya biashara zao mbalimbali, na kuna wengine ambao wako kwenye vikundi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda takriban miaka 3, mpaka huo mradi umekuja umesimamishwa 10% na hawakuweza kupata kitu chochote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua, kina mama wengi wanategemea biashara ndogo ndogo. Pamoja na kwamba tunawahitaji waweze kufanya masuala ya kimaendeleo, lakini pia wanahitajika na wenyewe wafanye masuala yao kwa ajili ya kuendelea. Na ninavyojua kwamba kuna 10% inarudi tena. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa mgeni rasmi sana sana, kina mama wetu wa jimbo la Segerea ni wengi sana ambao hawajapata mkopo. Ni wengi mno ambao wameingizwa kwenye vikundi, wamekuwa wakipigwa danadana, wanaambiwa kajaze hiki, kafanye hiki, kafanye hiki, lakini matokeo yake Segerea we, lakini matokeo yake hawapati kile ambacho wanakitafuta. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kina mama waweze kuendelea. Kina mama hawawezi kuendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hawajawezeshwa. Kwa hiyo tunaomba, najua kwamba huu 10% inarudi, sio muda mrefu 10% itarudi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo danadana ziachwe ili hawa watu waweze kupata pesa. Tunawahitaji 2025 katika jambo la mama, lakini hakuna mwanamke mmoja hata mmoja hapa atatoka nyumbani kwake kama hakuna chakula. Ni lazima waweze kuwezeshwa ili waweze kufanya biashara zao. Hata kama anasema sasa naenda kumtafutia kura au naenda kutafuta kura, lazima mambo yawe yamekaa vizuri nyumbani. Segerea oye! Kwa hiyo katika masuala, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo tumekuita kuja utusikilize sisi kina mama, hilo ni swala namba 1. Tunaomba uwasaidie sana, utusaidie sana sisi kina mama, na ukuwe kuna mpangilio mzuri, kwa sababu hata mpangilio wenyewe wa utoaji wa pesa umekuwa na matatizo. Huwe na mpangilio mzuri ili kina mama waweze kufaidika na hiyo mikopo, na sio kusikia tu watu wengine wamekopa na wamefaidika. Segerea wewe. Jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhusiana na shule zetu. Shule zetu za msingi, watoto wetu, pamoja na kwamba serikali imesema kila kitu ni bure, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, bado kuna watoto wanaambiwa waende na fedha. Mheshimiwa mgeni, Segerea oye! Segerea oye! Kina mama safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua maisha sasa hivi ni magumu. Mama ana watoto 6, akiambiwa hao watoto wote waende na pesa ataweza? Kwa hiyo tunakuomba sana sana Mheshimiwa mgeni rasmi, hili swala la kuambia watoto waende na pesa shuleni wakati serikali imesema watoto wataanza darasa la kwanza mpaka kidato cha 6 bure, lakini bado Segerea oye! Segerea, tusikilizane jamani, tusikilizane kwa sababu huyu ndio mwakilishi wetu wa Mheshimiwa Rais. Haya tunayomwambia hapa atakwenda kuyatekeleza. Atakwenda kuyatekeleza kwa sababu gani? Tuna jambo letu 2020 na ngapi?
Tunamuomba mambo yetu akafanye nini? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hilo swala la watoto wetu kwenda shuleni tunakuomba sana sana. Sasa hivi maisha ni magumu na watu tuna watoto wengi, watoto wanne, watano, haiwezekani ukawapa watoto wote hela. Kwa hiyo tunaomba hilo swala liishe. Rasmi atakuwa wa mwisho. Mwenyekiti, mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa UWT, katibu, mwenyekiti, katibu wote, jamani, jamani, karibuni, karibuni.
Sasa mama anategemea tufanyeje kazi zetu jamani?
Asanteni jamani, asanteni. Jamani, madiwani wenzangu karibuni. Tumchangie mama fomu jamani, jamani, jamani. Asante mama mwenyekiti. Jamani, karibuni kina mama, kina baba wote karibuni.
CCM oye! Jamani, na mimi naomba wenyeviti na makatibu wa UWT tuje kuchangia. Wote makatibu na wenyeviti naomba tuchangie. Ulicho nacho.
Akina mama wote, chochote ulichokuwa nacho, chochote ulichokuwa nacho.
Chochote ulicho nacho.
Akina mama wote, akina mama wote 1500.
Hapa wamama hawa hawajawezeshwa kama ulivyosema katika hotuba yako, lakini kwa mapenzi makubwa ya mkutano huu hawa wamama wanampenda Mama Samia. Ili fuko hapa limejaa pesa. Tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 4,500,000. Shilingi milioni 4,500,000 kwa ajili ya kumchangia rais wetu fomu ya kugombea urais. Mama Samia oye!
Jamani, nabeba dhamana ya milioni 4,500,000 kupeleka kama akina mama wakiongozwa na mbunge, mwenyekiti wa UWT, katibu wa UWT, mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wakiongozwa na waheshimiwa madiwani, viongozi wote wote kwa pamoja mmenikabidhi milioni 4,500,000 kuunga mkono na kumshawishi Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Halo, mziki huo kidogo DJ, mziki.